Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 36, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi unaweza kuelekea chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na kumalizia kwa kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya ya Kiingereza moja kwa moja kupitia chaneli hii. Na si hivyo tu, hapo chini ya video yako mkono wa kulia pana kamshale. Bonyeza hako kamshale, katakupeleka sehemu ya maelekezo au sehemu ya description. Hapo utakutana na mafundisho mengine ambayo yalikwisha kufundishwa, nawe unaweza kuchagua ni mahali gani ambapo unaweza kuanzia kujifunza ili kuendelea kupata maujuzi katika lugha hii ya Kiingereza. Ndiyo, unapoendelea kusubscribe basi nikupeleke moja kwa moja darasani katika somo la siku hii ya leo. Accuracy, usahihi. Accuracy, usahihi. Ndiyo, tunaposema usahihi, kifupi sana maana yake ni ukweli wa jambo au kitu. Inawezekana kuwa ni taarifa, inawezekana kuwa ni vipimo, lakini vinakuwa na ule ubora ambao unaonyesha ukweli au ukweli yakinifu, hata kama ni kwa kutumia maelezo yaliyo machache sana. Hiyo ndiyo maana ya neno usahihi au accuracy. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza: I am not sure of its accuracy. Sina uhakika wa usahihi wake. I am not sure of its accuracy. Sina uhakika wa usahihi wake. Tungo ya pili: We cannot speak of their accuracy. Hatuwezi kuzungumzia usahihi wao. We cannot speak of their accuracy. Hatuwezi kuzungumzia usahihi wao. Tungo ya tatu: We want to see your accuracy. Tunataka kuona usahihi wako. We want to see your accuracy. Tunataka kuona usahihi wako. Tungo ya nne: Do it in good accuracy. Fanya kwa usahihi mzuri. Do it in good accuracy. Fanya kwa usahihi mzuri. Accurately, sawa sawa. Accurately, sawa sawa. Ndiyo, tunaposema sawa sawa, kwa ufupi sana maana yake kwa usahihi, yani vile ambavyo imepasa kuwa. Kitendo ambacho kinafanyika au jambo ambalo linafanyika, basi linafanyika kwa namna ile ambayo ilipasa lifanyike, au linafanyika katika hali ya usahihi yakinifu. Hiyo ndiyo maana ya neno sawasawa au accurately. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza: What you did yesterday was accurately. Ulichofanya jana kilikuwa sawa sawa. What you did yesterday was accurately. Ulichofanya jana kilikuwa sawa sawa. Tungo ya pili. I need you to do it accurately as I spoke to you. Nahitaji ufanye sawa sawa kama nilivyokuambia. I need you to do it accurately as I spoke to you. Nahitaji ufanye sawa sawa kama nilivyokwambia. Tungo ya tatu. I believe will do it accurately. Naamini watafanya sawa sawa. I believe they will do it accurately. Naamini watafanya sawa sawa. I believe they will do it accurately. Naamini watafanya sawa sawa. Tungo ya nne. We need everything to be accurately. Tunahitaji kila kitu kiwe sawa sawa. We need everything to be accurately. Tunahitaji kila kitu kiwe sawa sawa. Accursed, liolaaniwa. Accursed, liolaaniwa. Ndio tunaposema liolaaniwa au aliyelaaniwa, ni mtu yule ambaye alitamkiwa maneno mabaya kutokana na alichokitenda, inawezekana, au alichokifanya, yawezekana ni kwa watu wakubwa wanaomhusu, wawezekana wazee wa ukoo, wazazi, au kwa miungu yake. Na kutokana na hayo aliyoyafanya au aliyoyatenda, basi ikapelekea hao watu wakubwa au hiyo miungu kutamka maneno magumu ya kumfanya yeye asiweze kuwa na mafanikio au asifanikiwe mahali popote aendapo au kwa chochote anachokifanya. Hiyo ndiyo maana ya aliyelaaniwa au mtu aliyelaaniwa, yani accursed. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, that is a cursed woman. Yule ni mwanamke aliyelaaniwa. That is a cursed woman. Yule ni mwanamke aliyelaaniwa. Tungo ya pili, accursed men are unhappy. Watu waliolaaniwa hawana furaha. Accursed men are unhappy. Watu waliolaaniwa hawana furaha. Tungo ya tatu, you can't do anything with a cursed man. Huwezi kufanya kitu chochote na mtu aliyelaaniwa. You can't do anything with a cursed man. Huwezi kufanya kitu chochote na mtu aliyelaaniwa. Tungo ya nne, a cursed man looks confused. Watu waliolaaniwa huonekana wamechanganyikiwa. A cursed man looks confused. Watu waliolaaniwa huonekana wamechanganyikiwa. Accuse, shtaki au shutumu. Accuse, shtaki au shutumu. Tunaposema shtaki au shutumu, maneno haya yote mawili yana maana moja, yaani ni kitendo cha mtu Kutoka na kwenda kupeleka maneno au kusema maneno kwa habari ya mtu mwingine ambaye ametenda kosa au amekosea au amekwenda kinyume na utaratibu na kusababisha jambo baya kutendeka au kutenda ulio ubaya. Kuyasema yale maneno kwa wengine au kwa wenye mamlaka, kwa wenye uweza, kwa wenye uwezo wa kuweza kulishughulikia hilo swala juu ya huyo mtu ili aweze kuchukuliwa hatua. Wakiamini au akiamini kwamba ni hakika ameyatenda hayo ambayo anayasema. Hiyo ndio tunasema shtaki au shutumu, yani accuse. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, I don't want to accuse you. Sitaki kukushitaki au kukushutumu. I don't want to accuse you. Sitaki kukushitaki au kukushutumu. Tungo ya pili, they accused Juma of stealing some money. Wamemshitaki Juma kwa kuiba pesa. They accused Juma of stealing some money. Wamemshtaki Juma kwa kuiba pesa. Tungo ya tatu, she accused him of committing a crime. Amemshitaki kwa kufanya kosa la jinai. She accused him of committing a crime. Amemshitaki kwa kufanya kosa la jinai. Tungo ya nne, we shall accuse her to the police. Tutamshitaki polisi. We shall accuse her to the police. Tutamshitaki polisi. Ndiyo, kama bado huja subscribe katika channel hii, elekea hapo chini ya video yako na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Nikutakie usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.